Kwingineko, shule za umma na zile za kibinafsi zinapaswa kuzingatia utumizi wa teknolojia katika shughuli zao za masomo ili kuridhiana na mabadiliko ya kiteknolojia katika mfumo wa elimu. Mkurugenzi mkuu wa elimu Daktari Elias Abdi alisema ipo haja ya kulainisha uwekezaji ili kuchangia katika kuboresha ujuzi wa wafanyikazi. Daktari Abdi alisema hayo kwenye hafla ambapo kampuni ya Epson Kenya ilitoa msaada wa mashine ya kupiga chapa, projector na vifaa vya kufanya picha, yaani visualizers, kwa shule 80 zilizoko mashinani.
So in the second wave, we will donate a classroom bundle. The bundle will include a package of printers, a visualizer, and also a projector. So this bundle, you can call it a classroom of the future. What it's going to do is it's going to ensure equal learning opportunities for each and every learner across the region.
Covered quite some ground at the Ministry of Education. And therefore, the vision behind this project is not just about connectivity. It's about empowerment, progress, and opening doors to a world of possibilities. Education to us is the cornerstone of development, and access to quality resources plays a pivotal role in shaping the future of our children.
Rosemary talked about infrastructure limitations, and I'll come back to that, but we also see the need for partnerships. Not everybody does everything in the space of providing digital education.
Looking here, looking here. Okay, here.